Inakuwa ina sifa yake. Kwa hiyo nadhani game yetu, game plan ya mwalimu ilikuwa nzuri, that's why tumepata pointi tatu.
Na unadhani kwa kipindi cha pili Mbeya Kwanza wao walibadilika kwenye nini na ninyi kipi ambacho mlibadilika mpaka mkashindwa kupata bao?
Obvious timu inapokuwa imefungwa lazima ije react. Kwa hiyo nahisi wao reaction yao kipindi cha pili ilikuwa kubwa zaidi ya kwetu sisi, lakini Yanga ni timu kubwa inajua namna ya kuweza kuhandle pressure ambayo inaweza ikawa imetokea. That's why na sisi tuka maintain hiyo. Kupata goli ni issue nyingine, lakini tume maintain ili tusiwe kufungwa na tubaki na mchezo.
Na mipango mikubwa ipo kwenye nini kwa Yanga?
Nadhani unaona benchi letu kuna benchi la ufundi, kuna walimu ambao wana sifa nzuri ambazo nahisi wao wanazifanyia kazi muda wote na wanajaribu kusoma kila mechi. Kwa hiyo game plan zao naamini zinakuwa nzuri, that's why tunakuwa tunakwenda vizuri.
Okay, mnarudi Dar na mchezo wenu ujao ni dhidi ya Simba. Hesabu zipoje kuelekea mchezo huo?
Kila game ni pointi tatu. Kinachotokea hapo ni sisi ni wapinzani tu, that's why inakuwa kama ni big match, lakini hiyo nayo ina game plan yake. Nadhani walimu wataifanyia hiyo kazi, nadhani tumejiandaa vizuri na Mwenyezi Mungu akijalia tutapata matokeo.
Wakati mmoja ulivyocheza dabi uwanja wa Mkapa ulifunga bao la ushindi kwa shuti kali. Na unadhani ukiaminiwa tena na mwalimu utawafunga tena Simba?
Kufunga ni nafasi, mtu yote anaweza akafunga kwa wakati wote pindi imepatikana nafasi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitafunga, lakini ni situation ya game, ikitokea imepatikana nafasi, basi inshallah Mwenyezi Mungu nitafunga.
Na umewatazama Simba na unadhani kuelekea mchezo huo ujao utakuwaje kwenu?
Mchezo hauwezi kuwa mwepesi, mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu hata hivyo nadhani unajua matokeo ya nyuma tulicheza mchezo wa Ngao ya Hisani na tuliwafunga. Kwa hiyo hauwezi kuwa ni mchezo mwepesi kuwafunga mara mbili, lakini na sisi kama Yanga tumejiandaa kuhakikisha tunakaa katika hiyo sehemu ambayo tunaweza kuwafunga.
Okay, mashabiki wamekuwa pamoja nanyi kila wakati. Unawaambia nini mashabiki wenu?
Waendelee kuwa na imani na sisi kwa sababu na sisi kuna kitu ambacho tumekilenga msimu huu, hasa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo waendelee kusupport pale tunapokuwepo, tunasafiri basi wawe pamoja na sisi. Naamini kuna kitu kikubwa ambacho tunawaandalia na wao wasiache kusupport.
Sawa sawa. Na muunganiko tuseme wa wale viungo na wachezaji wapya ndani ya Yanga, kuna kitu chochote ambacho kimeongezeka?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuna vitu ambavyo vimeongezeka, wenzetu ambao wamekuja kutuongezea nguvu, kuna kitu ambacho wamekiongeza kwenye upande wetu. Kwa hiyo naamini jitihada ambazo wanazionyesha na sisi kwetu ambao tumekuwepo, naamini kuna kitu kizuri kinakuja.
Okay, na miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri ni pamoja na kiungo wenu, kiungo mzawa Faisal. Amekuwa kwenye ubora sana. Na mnapokuwa mazoezini ni kipi ambacho wao unazungumza naye mara kwa mara Faisal?
Sio tunazungumza sana mazoezini, lakini inapotokea situation ambayo mtu kafanya vizuri basi huwaga anasifiwa. Kwa hiyo hiyo ni issue ambayo sisi wenyewe tumejiwekea. Hatuna utaratibu sana kwa sababu tunapokuwa kambini kila mtu ana mazingira yake ya kuishi. Lakini tunapokuwa sehemu moja kwenye mazoezi, maana yake mtu akifanya jambo jema basi anapongezwa, sio mazoezini hadi kwenye mechi. Kwa hiyo mtu anapongezwa na anajaribu kupewa motivation kubwa ili aendelee. Kwa hiyo yeye ni sehemu mojawapo ambayo kaongezeka, tumeona kuna vitu anakizidi kuonyesha zaidi, kwa hiyo motivation imekuwa kubwa, na hisi hicho ndio kitu ambacho kinachozungumza.
Asante sana.